Lakini sasa ajenda nyingine ni jezi. Hizi ni jezi. Hii ndio jezi yetu ya msimu ya away. Umeona chuma hiki? Hii jezi tunavaa away. Tutaivaa Kinshasa hii. Hii ni jezi yetu ya nyumbani tutakayoivaa Dar es Salaam kesho kutwa. Ina alama mbili. Moja wapo ni hapa. Tumeweka alama mahsusi. Hizi jezi kwa sababu ya kuwapa nafasi washabiki wetu tumezipa punguzo maalum. Tunataka sio mshabiki ajae tu kujaa, sisi tunajaa, tuna shida hiyo, mtu hawezi kuzuia hiyo, limeandikwa na Mungu. Lakini tunataka kila mwana Simba avae jezi. Tumetoa punguzo maalum, jezi zitauzwa shilingi 15,000 hizi kutoka bei ya awali 25,000 hizi. Lakini tunajua wako wapigaji. Tumeweka mpango na hii kusema kweli tusitafutane lawama. Atakayekutwa na jezi feki kuanzia leo mpaka siku ya mchezo pale Taifa, tusitafutane muhali. Tumeshaongea na mamlaka na tutalisimamia, na imeundwa kamati maalum ya kuhakikisha kwamba tunakamata watengenezaji na wauzaji wa jezi feki. Shekhe, na sisi washabiki, kwani tukubali kununua jezi feki kwa bei ile ile wakati hii jezi kuna alama hii hapa? Hii hawezi kukopi mtu kwa sasa hivi. Hawezi. Sisi washabiki wa Simba ndio tu wa kwanza kwa sababu hawa wanatupunguzia mapato. Simba ndio club pekee ambayo inapata mapato yake, moja ya revenue yake ni kwenye jezi, nyingine hawauzi mzee. Hapo mtu anakataa Simba sio timu kubwa. Damn it. Damn. Nani mkubwa? Tunauza peke yetu nchi 200 millions katika kipindi cha miaka mitatu tumepata kwenye jezi. Hakuna klabu inafanya hivyo nchi. Mnabisha bisha, tuna ushabiki, kuna timu nyingine. Timu kubwa ni moja tu nchi, na tutavuka huko. Hii hapa jezi tumeuza sisi miaka mitatu minne, imetumika karibu 200 million, ambazo watu wengine wanaweza wakachangisha bakuli miaka 8 hawapati hiyo. Sio mchezo mzee. Sasa Mswahili mmoja anatoka anauza jezi feki. Mimi wakati kwenye vitu serious vinavyohusu klabu yangu, I'm ready kutuangalia mpira kabisa, ni kuongoza jeshi na jopo la watu wana Simba wenzangu wa kushirikiana na polisi, kamata tu watu wanaohujumu club. When it comes kwenye Simba mimi siko masiara kabisa. Ndio maana kijasho unaona kinanitoka ninapozungumzia klabu yangu. Kwa hiyo nawaomba Watanzania, washabiki wa Simba, tujiepushe kununua jezi feki. Na wale ambao wanadhani maana kuna pale Taifa kufika kuna kwa na mabanda ya banda tu wameweka jezi. Safari huzioni zile. Huwezi kuona. Kama yake itakuwa si ya kawaida. Yaani sisi tuhangaike, tufanye matangazo, tengeneze jezi, klabu ipate mapato. Mswahili mmoja anafyatua, anakaa uoni kwake, anachona shahani. Pie, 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 pie. Haiwezekani, hamna kitu kama hiko. Kwa hiyo niwaombe sio tu kuja kujaza na kushangilia, lakini kuvaa jezi ya Simba itapendeza zaidi. Mwisho niliwaambia leo na launch Yes We Can. Yes We Can. Yes, yes we can. Yes we can. Yes we can. Yes we can. This is Simba. This is Simba. Huh? Sogeza hivyo. Hapo. Weka vizuri, weka vizuri.
Hii tuna launch leo na ndio utakuwa wimbo wetu na kauli mbiu yetu kwenye Champions League group stage. Tutakwenda na kauli mbiu ya Yes We Can. Yes we can. Tumesafiria nyota ya Rais Barack Obama kwa sababu alifanikiwa, na sisi tunaamini kupitia nyota ya aliyefanikiwa tutatumia kauli mbiu yake ya Yes we can. Tutashinda. Hawa watashinda. Watashinda kesho kutwa na inshallah watafanya vizuri kwenye Champions League hii. Wale wanaopinga pinga waendelee kupinga, lakini Yes we can itasimama. Tutashinda. We can, we must and we will.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.